Jama, kwa mara ya kwanza mwanetu kipenzi anaitwa Naseeb JR Junior kutokea Plus 254 Kenya. Tanasha Donna ameweza kushare na sisi hii love, moja kati ya kipindi ambacho watu wengi wamekuwa kidoubt na kumuuliza pia Tanasha, kwa nini unatufanyia hivi sisi mashabiki wa Naseeb JR pachake na Diamond Platnumz? Lakini pia nikujuze tu leo, wakati naendelea kujuza mengi ambayo yametokea jana baada ya Tanasha kushare na sisi picha hizi chache za mwanetu kutokea Kenya. Kumekuwa na maneno mengi anasema hapa katikati, lakini nakumbuka sababu ambayo amewahi kuitaja Tanasha kwa nini hapendi kumposti mwanae Naseeb JR, kwa sababu huenda babake mzazi akiwa anamuona muona hivi sana kwenye mitandao za kijamii atajisahau kufunga safari kwenda Kenya kwa ajili ya kumuona mtoto. Hivi ina make sense hii hapa kama ni kautaalamu fulani hivi kametulia. Ni tofauti na dada yetu kipenzi kutokea South Africa kule Zari the Boss Lady, amekuwa akishare sana na sisi na tunafurahi kinoma, na sisemi kama tunamtia moyo ama kumfundisha basi apunguze, kwa sababu tunapenda kuwaona vijana wetu na tunatamani wawe wanafanya hivyo kila siku, kwa sababu ni watoto ambao wanafuatiliwa na watu wengi, watu wanawapenda pia. Naseeb JR pia ni mtoto ambaye anapendwa na watu wengi sana. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz kutoka Kenya, pacha yake kabisa. Bana, anapendwa na watu wengi sana, lakini mama yake amekuwa hapendi kushare na sisi picha zake au video zake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tanasha bwana huwa anachukua muda mrefu sana mpaka kupiga picha akiwa na mwanae. Haimaanishi hashindi na mwanae, lakini amekuwa hapendi kuweka picha hizi kwenye mitandao. Na moja kati ya sababu kubwa pia nimekujuza kwamba imesikika hivyo kwamba alidai akiwa anamwekaweka kwenye mitandao bwana, babake anamuona sana, kwa hiyo sio rahisi yeye kwenda kumuona kule Kenya. Sasa yeye huwa anapenda pia kumwacha kidogo akae pembeni bwana. Najua pia miezi fulani hapa nyuma kulikuwa na maneno mengi, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Tanasha bwana hapendi kuonekana eti kama amezaa, ndio maana anafanya hivyo, lakini sifikiri kama kuna mama ambaye hayuko proud na mwanae, of course, au vipi bwana, kwa sababu kuzaa ni kuzaa tu, hakuna ambacho kinaharibika. Kwa age ya Tanasha sasa hivi sidhani kama anahitaji eti kuficha sana ili akimpata mwanaume ajue nini sasa kwamba Tanasha bwana hakuwahi kumjua mwanaume before au isaidie nini. Mimi nafikiri point ya msingi ni hiyo ambayo yeye amewahi kuzungumza kwamba baba akiwa anamuona sana kwenye Instagram anaona kama anamuona tu, kwa sababu hiyo pia inasababisha baba mwenyewe kuchukua tu zile picha kwenye Instagram pale ambazo zimesharewa na mamake mzazi, halafu yeye pia anaposti kwenye Instagram yake, kwani shingapi? Sasa akiwa anakaa kimya hivi inabidi Platnumz Chibu aende zake tu Kenya. Unakumbuka uzuri pia Diamond Platnumz alienda Kenya akakaa na mwanae pale, wakawa wanacheza na nini, vile ndivyo mama anavyotaka bwana. So namuona mwanao kwenye mitandao alafu ili ugundue nini? Haya bwana, nimekumbuka pia moja kati ya story kali, namna ambavyo kuna memes huwa tunazitumia kwenye WhatsApp zetu huko, pale ambapo anasema baba anaomba picha amuone mwanae, halafu anapiga na mama. Huo mkao wa mama sasa. Bwana Tanasha Donna kwa mara ya kwanza jana mida fulani hivi ya jioni jioni alishare na sisi hiyo picha akiwa na Tanasha, akiwa na Naseeb JR, du Tanasha tena, wakiwa wanaenjoy bwana na wametoka out kwa mara ya kwanza. Watu wengi wamezungumzia pia muonekano wa nywele ambao kijana wetu amekuwa akiwa anaonekana nao kichwani. Of course, moja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ma HB Handsome Boy ambao amekuwa anatajwa na kusifiwa hivyo, basi huwezi kumwacha Naseeb JR. Na ni kijana pia ambaye kiukweli kijana bwana Platnumz kaupiga mwingi sana hapa. Mwanzo nilikuwa sielewi kwa nini watu wanasema kijana ni moja kati ya ma handsome, yani vijana wenye muonekano mzuri pia. Sasa hivi naona kama imeanza kuniingia hivi nikimtizama huyo kijana. Ni moja kati ya wale vijana wenye muonekano pia wa kisanii, good looking fulani hivi, namna ambavyo mama yake anamsuka nywele. Sasa nimependa moja kati ya ujumbe ambao utashare na wewe hapa kwa huyu mwamba ambaye amesema, ambaye hajapendezewa pia. Wengi wamekuwa wakitoa ushauri kutokana na Tanasha namna ambavyo wanapenda kumsuka mwanao nywele, lakini huyu kidogo point yake imeniingia. Jamaa anasema si vizuri kumsuka nywele huyu kijana akiwa mdogo, ni bora angeachwa mpaka baadaye atapojitambua aweze kuamua mwenyewe kipi cha kufanya, kwa sababu unaweza kumfanyia hivi kijana, kumbe baadaye yeye ana ndoto za kuja kuwa mchungaji. So anaanza kuona pia kwenye picha zake za utoto kama da, mbona CV yangu wakati mimi mdogo mama aliichafua hivi, sijui naeleweka. So jamaa, hiyo ni point pia muhimu. Mimi nafikiri hatuna doubt au vipi bwana? Kijana anaona da, CV zangu za utoto kumbe nilikuwa nasuko nywele.
Bana, naona Zari pia anamvalisha mwanae Nillan mahereni na nini. Watu wanasema hebu acheni bana, wakikua wenyewe wataamua kama wanafanya hivyo au hawafanyi. Hivi inawezekana kweli Nasibu kuja kuwa mchungaji eh? Noma sana. Sema fresh baadaye mimi nitakuwa nimerudi. Endelea kuitazama Hot Chamber kutokea Kenya.